Mheshimiwa Rais, mimi kwanza nikushukuru sana, lakini shida kubwa iliyokuwepo hapa ya muda mrefu ni ardhi. Kuna sehemu mbili ambazo tunagombania ardhi ya kijiji. Tumeanza muda mrefu sana mpaka kwa waziri imefika, mpaka kwa Bashiru nimefika. Nashukuru ametusaidia sana mpaka akamleta waziri Lukuvi. Lukuvi amekuja hapa mwaka jana mwezi wa 5 tarehe 16, akatupa matumaini makubwa, akaacha timu yake. Timu yake imekuja imefufua mipaka. Sasa tunangojea ripoti mpaka leo. Lakini cha ajabu, barua hii Mheshimiwa Rais niliyokuwa nimeishika hapa ni ya mkurugenzi ambaye tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka huu amevunja tamko la waziri kama ataleta ripoti, yeye amekwenda tena kumgawia mfugaji huyu Swai Frank Palilo ekari 1250, kijiji kaiachia ekari 145 na nusu. Hayo ndio matatizo. Kabla tunasubiri sasa ripoti ya waziri, lakini mkurugenzi amegawa kwa barua yake ni hii, amekwenda kuigawa na kutuachia ekari hizo nilizokuwa nimezitaja. Mheshimiwa Rais, upande mwingine ni upande wa wawekezaji hasa, nao pia vivyo tumefufua mipaka, tumeonyeshwa sehemu ambayo wao wanatakiwa kuishia, lakini mpaka leo ndio wamelishikilia. Matokeo yake sisi hapa sasa hatuna hata sehemu ya kulima. Wamelima watu wengine wageni kutoka mbali. Sisi wana kijiji tumebakia kuwa watazamaji. Na hiki kijiji sio kijiji cha operesheni, hiki kijiji ni kijiji cha asili. Mimi hapa nina karatasi ambazo wamezitumia wataalamu wako mheshimiwa kutoka kwenye ofisi yako kwa ajili ya kufufua mipaka. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa ujio wako na kilio hiki ulichokiona, ardhi hatuna. Tunaomba kwa mamlaka uliokuwa nayo ya kikatiba ya mwaka 1977 na kuomba Mheshimiwa Rais utusaidie, utupe ardhi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Sikia barua. Waziri wa ardhi yuko hapa Lukuvi. Hebu nieleze huu mgogoro tangu ulivyokuja kutania hapa. Kwanza mkurugenzi yupo? Mkurugenzi wa wilaya yupo hapa? Haya, Lukuvi elezea.
Mheshimiwa Rais, ni wewe uliyenituma na kwamba Kilosa tuna mashamba mengi sana umefuta. Nitume timu yangu kuja kufufua mipaka ya mashamba hayo na mashamba yako 49. Nilituma timu yangu, alikaa miezi mitatu, tulishirikiana na wananchi wote hawa. Hili shamba la Swai wanamuita Parilo, nalijua. Alikuwa ni kweli kwenye nyaraka fulani tunaziona alikuwa ameuziwa ekari 1200, lakini tukashangaa wamempimia 1600. Yaani zaidi ya kiwango anachotakiwa 1200.
Ameuziwa alafu akapimiwa,
Lakini 1600 tumekufanya uhakiki tukakuta ana ekari 400 zaidi ambazo ndio zilikuwa za wanakijiji.
na alipimiwa na nani?
Sasa wilaya hapa ndio alimpimia. Wanaopima ni wilaya.
Twende taratibu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais,
Kwa hiyo twende taratibu hapo hapo hiyo. Kama ni maofisa wa ardhi wa wilaya au ni mkurugenzi alituma watu wakampimia 1600 kutoka kwenye 1200, au watu wako wa Wizara ya Ardhi ndio walimpimia?
wa wilaya. Sijui ni nani ali, lakini hili ilifanyika muda mrefu. Sio huyu, sio mkurugenzi huyu. Ila nachosema hakuwa na sababu ya kwenda kutoa taarifa wakati taarifa mimi natakiwa kukuletea wewe. Kwa sababu mimi nilikuwa natakiwa kukuletea wewe. Sasa huyu, hii taarifa ya kwenda kupima ekari 120 si taarifa yangu. Yaani kwenda kuwagawia wananchi, amewapa ekari 100 na ngapi?
145.
Hapana, sio haki yake. Kwa sababu hawa wanatakiwa kupata zaidi, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kazi yangu Mheshimiwa Rais, umeshatoa maelekezo kule.
Hebu ilete hiyo barua ya mkurugenzi.
Amewagawia 1200. Mlikuwa wote mnaofanya uhakika.
Ndiye anaitwa Asijire Lucas Mwambambare. Huyu aliandika barua tarehe 18 Mei, si ndio? Sasa tume niliyoituma hapa yako wewe waziri ilikuja baada ya hii barua au kabla?
Hapa kabla.
Sasa kama ni kabla, yeye hakujua kwamba nimemtuma waziri kuja kushughulikia migogoro hapa.
Na mimi nashangaa hiyo barua.
Haya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sikilizeni basi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unalifahamu hili na hii barua, kwa sababu hajatoa nakala hata kwako, ametoa nakala kwa ofisa mtendaji wa kijiji cha Ilonga. Ndio wewe ofisa mtendaji, wewe ndio mwenyekiti.
Huyu ni mwenye wa kijiji.
Ofisa mtendaji yuko wapi hapa? Jamani, subirieni, si mnataka nipate ukweli au hamtaki nipate ukweli? Ofisa mtendaji wa kijiji yuko wapi? Haya, Mheshimiwa RC, hebu tueleze.
Mheshimiwa Rais, eneo hili ni eneo ambalo wana mgogoro wa ardhi sana, na tunamshangaa sana mkurugenzi kwa sababu baada ya tarehe 18 kutoa barua hiyo, wakati anajua Mheshimiwa Waziri alishakuja na ametupa maelekezo kwamba ardhi ile ibaki mikononi mwa serikali na wananchi wasiguse mpaka atakapokuja kutoa maelekezo yako mheshimiwa. Baada ya tarehe 18, tarehe 18 nyingine ameshauza lile eneo ambalo mmeshasema mheshimiwa. Kwa hiyo kuna shida sana ya uongozi ndani ya wilaya yetu kidogo, haswa mkurugenzi wa wilaya.
Haya. Ameshakuja mkurugenzi?
Yako mawili Mheshimiwa Rais.
Haya, sawa.
Yako mkurugenzi huyo.
Mkurugenzi, hebu tueleze.
Mheshimiwa Rais, kuhusiana na jambo hili ambalo hapa linazungumza na wananchi, kuna shamba hayo ya ndugu Palilo. Haya ni mashamba ambayo alikuwa amenunua siku nyingi hapo awali. Kwenye timu ambayo Mheshimiwa Waziri alikuwa ameiunda na kuja kwa ajili ya kufanya uhakiki na kufua hii mipaka, kuna mapendekezo ambayo ile timu ya Mheshimiwa Waziri ilikuwa imeyatoa. Kuna mapendekezo hayo, kuna kazi ambazo baada kwamba timu ile imemaliza, sisi tulipewa kama halmashauri kuendelea nazo, na moja wapo ya kazi hizo kwenye shamba hilo kwamba wataalamu wa ardhi kutoka kwenye halmashauri sasa waende kwenye eneo husika kwa kurejea zile hati za yule bwana za mashamba. Kwa maana kesi ilikuwa ni kwamba huyu bwana amepewa sehemu kubwa zaidi ya shamba ambalo yeye mwanzo alinunua. Kwa hiyo ndipo sasa mimi kwa kutekeleza yale maoni ya timu kwamba baada ya kwamba mpaka ile sasa tayari wameifufua,
Labda nikuulize, maoni ya timu unayo?
ndiyo tunayo, ni yale ambayo tulipewa. Ndio.
Maoni ya timu unayo?
Ndio.
Uliandikiwa? Nijibu tu maswali yangu.
Tulipewa Mheshimiwa. Mheshimiwa Rais, nisaidie Frank. Frank anisaidie.
Hayo maoni ya timu ililetwa na Mheshimiwa Lukuvi. Tunakuja hapa kushughulikia kero za wananchi. Kutengeneza limaiki tu linakupa shida. Ninataka niulize, hayo maoni ya tume ya Lukuvi walikuandikia barua kwamba haya ndiyo maoni yao, kwamba ile ardhi ya huyo ndugu ambaye alipewa kibali cha hekta 1200 na akapewa 1600, na wewe ukaamua kuwapa wanakijiji hawa 120, kwa nini ukuwapa hizo 400?
Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa maoni yale ambayo yalikuwa yametolewa na ile sehemu ambayo hapana, kwa hapa sina Mheshimiwa Rais.
Yale maoni unayo hapa. Nani alikuandikia maoni? Mheshimiwa Lukuvi, hebu nieleze, hayo ndio maoni yalikuwa ya wataalamu wako?
Huyu Frank Mizukutwe ndio alikuwa chairman wa ile timu. Na document sikumpa. Mkuu wa wilaya labda aseme, njoo mkuu wa wilaya.
Nieleze.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Lukuvi mbali ya kuandika maoni na tume ya Bwana Frenki, lakini yeye mwenyewe alifunga safari na kuja na kukaa na kamati ya ulinzi na usalama na wakuu wa idara na kutueleza kwamba sasa tusubiri maagizo ya maamuzi ya Mheshimiwa Rais atakapokuwa tayari ndio tuweze kwenda kutoa taarifa kamili.
Aha. Kwa hiyo wewe mkuu wa wilaya, tume ya Lukuvi ilitoa mapendekezo na haikuwapa ninyi, ikasema msubiri mpaka maamuzi ya rais yatakavyotoka. Sasa kwa nini rais wa Dedi wa hapa yeye akatoa maamuzi haya?
Mimi sifahamu.
Lukuvi nisaidie.
Mimi nasema sipendi kumuonea mkurugenzi, ni kijana mzuri, lakini hata mimi amenivunjia heshima.
Ndio.
Kwa sababu mimi najua ulivyoniagiza kufanya kazi, hata ikichelewa namna gani, lakini aliyenituma kwa heshima yangu lazima nikurudishie. Mashamba yote ndio utaratibu. Nilikuja kuwadokeza timu kwamba jamani, nayopeleka kwa rais ni haya. Wakasema tunakubali. Nikasema sawa, lakini wananchi wasiondoshwe kwenye mashamba yao msimu huu. Wasiondoshwe msimu huu, wasiwe wawe undisturbed. Nisubirini mpaka nitakapokamilisha na mamlaka. Ndicho nilichowaambia. Na kikao hicho kilikuwa cha DC. Kwa hiyo leo umenipa kibali ndani ya wiki moja nikupatie ili nije nilete mrejesho. Na formula ya ajabu tu kwamba kama taarifa ya huyu aliyepora ni ekari 400, kwa nini unarudisha 150? 120 kwa nini?
Dedi, hebu nieleze kitu gani kilikuinfluence ukaacha kumsikiliza waziri niliyekuwa nimemtuma mwenye mamlaka ya ardhi Tanzania nzima kabla hajaniletea ripoti, wewe ukaamua hawa wananchi uwadhulumu haki yao kwa kuwapa. Tena umeandika hapa kwa barua hii na kujulisha kuwa kazi ya kubainisha eneo lenye hekari 200 toka katika eneo hilo itafanyika tarehe 19 mwezi wa 5 kuanzia saa 4 asubuhi. Kwa hiyo wataarifu timu iliyokuwa inafanya kazi ya uhakiki washiriki zoezi hilo na kutakia utekelezaji mwema. Na ulikuwa unamwambia ofisa mtendaji wa kata, mimi nimeagiza na nikamwagiza waziri, wewe hawa wote ukawadharau, ukamtuma mtendaji wa kata ndiye afanye jukumu la waziri. Kwa nini hata ukumwambia waziri anayekuhusu wewe, waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo yuko hapa huko? Hebu nieleze bana,
Mheshimiwa Rais,
kama unajua ulikosea, labda unataka kuomba msamaha, uombe tu,
Mheshimiwa Rais,
au kama unaendelea kujitetea, endelea kujitetea tu.
Naomba unisamehe kwa kosa ambalo nimelifanya. Mheshimiwa Rais, nilidhani natekeleza majukumu lakini kumbe nimejikwaa. Mheshimiwa Rais, naomba unisamehe.
Labda nikuulize Dedi, unawaona wananchi hawa una muda gani katika wilaya ya Kilosa?
Sasa hivi na miezi 20, 21.
Kwa hiyo na mwaka mmoja na miezi 8.
Ndio.
Hawa wananchi wa Ilonga hawa, kijiji chote hiki, mpaka nyumba zao zimepata kutu. Wewe unafikiri wamekaa mwaka mmoja na miezi 6?
Hapana, ni zaidi ya hapo.
Sasa unataka kuniambia wanakijiji hawa hawayajui maeneo haya na wala hawajui dhuluma wanayotendewa na matajiri?
Wanajua.
Sasa kama wanajua, kwa nini hukuwasikiliza kwanza? Lakini la pili, kwa nini hukusubiri waziri niliyekuwa nimemtuma kushughulikia mgogoro hapa ili akatoe majibu? Ametoa ng'ombe. Hebu njoo niambie hapa, njoo. Haya, njoo hapa, shika mic.
Geukia huku,
Mpe mic, mpe mic. Kwa sababu jukumu la serikali yangu ni kutatua kero za wananchi.
Na ndiyo maana nilimtuma waziri wangu ninayemwamini sana kuja kushughulikia hapa. Nieleze bana.
Asante baba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mimi niliosimama hapa ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Ilonga, naitwa Godlove Focus. Mheshimiwa, kuhusu huu mgogoro tumeteseka sana. Kwanza sio kwamba mkurugenzi peke yake, wana kundi kubwa sana wilayani mheshimiwa. Sawa. Na sisi kuna siku moja tuliandikiwa sisi barua twende katika ofisi ya kata. Wakati mgogoro upo hapa Ilonga, tumefika kwetu tumelazimishwa kwamba tusaini kuhusu hizo eka ambazo tulizopewa hizo 100, 200 na 200 kama na 50, 100 kama na 50. Hizo eka zingine zote amepewa mfugaji. Wametuambia kwamba mfugaji amezidi 150 ambazo nyie ndo mtakazopewa. Sisi tuligoma, lakini baada ya hapo tena mheshimiwa, wakaja kimya kimya, timu nzima ya wilayani wakaenda hadi shambani kwenda kupima na kusema hapa mfugaji anaishia hapa, na ole wake mtu yoyote tusimkute, ile eneo lote la mfugaji. Tena ukienda kama wilayani baba, una maneno machafu sana. Basi tunashindwa kabisa kufanya mambo kama haya. Mimi ni kweli, mimi ni kiongozi lakini naumia. Naumia kabisa. Na mimi niko radhi nife kwa ajili ya kutetea wananchi wangu. Na mimi baba nimechaguliwa kwa kura na chama changu ni CCM. Mimi ni kijana mdogo, nimeingia kwenye siasa kwa ajili ya serikali ya kijiji, kwa ajili ya kutetea kijiji. Lakini baba tunaonewa kuhusu ardhi. Tena tunaonewa sana kuhusu eneo hilo la mfugaji na eneo la huku la hili hasa. Yaani ardhi hatuna baba. Unavyotuona hapa sisi ardhi hatuna, maji masafi hatuna, sisi kituo cha afya baba hatuna, mafungu yote baba hamna, yanakwenda popote. Baba tunaumia. Tunaumia. Sasa mpaka sisi viongozi wa kijiji tukipita hivi mtaani tunaona hadi aibu baba. Tunaona aibu, hamna chochote tunachofanya. Tunaona aibu baba.
Haya, waziri wa TAMISEMI, hebu nijulishe, kwa sababu wewe ndio unajua wakurugenzi wote na kazi wanazozifanya. Hebu nieleze kuhusu performance ya mkurugenzi wa Kilosa.
Mheshimiwa Rais, kutoa haki kuna kazi nzito sana, na kwa haraka ni kwamba kwa taarifa ambayo juzi nilipata kutoka kwa mkuu wa mkoa katika swala zima, sio jambo hili la hapa, isipokuwa kuna eneo ambalo liliuzwa hapa, na Mheshimiwa Rais nilikujulisha kuhusu eneo hilo, na hili ulilitolea maelekezo kule katika mkutano tuliopita kule kuhusu mkurugenzi wa Kilosa. Sasa kiundani ukiangalia malalamiko wa hapa, nadhani kila mwananchi analalamika hapa kwa upana wake. Sasa mimi nafikiri Mheshimiwa Rais ungelitathmini kwa upana kwa jambo hili, lakini hili ni fundisho sana kwa viongozi wetu wako chini, kwa nini wananchi wote waweze kulalamika. Hili jambo halina afya kabisa kwa ninyi mliopewa madhamana huku mkiwa site mkishughulikia, kwa sababu rais safari yake hii moja, na sisi sio kama kila sehemu uje kufanya kazi ya mtendaji wa kata kama mtendaji wa kijiji. Hili jambo sio sawa sawa. Malalamiko haya hayatoi dalili nzuri kwa ninyi mliopewa dhamana, mko huku site kwa siku zote kwa kushughulikia matatizo ya wananchi.
Mheshimiwa Rais, ninaomba unisamehe. Mheshimiwa Rais, ninaomba unisamehe. Mheshimiwa Rais, ninaomba unisamehe. Kuna kazi nyingine Mheshimiwa Rais ambazo ulishanipa na nimezifanya kwa mafanikio. Ulikuja mwezi wa tatu Mheshimiwa Rais, ukasema nijenge jengo la upasuaji pale Magubike kituo cha afya. Mheshimiwa Rais, nimefanya hilo, nimekamilisha. Kuna kazi za maendeleo, miradi mbalimbali kwenye wilaya hii ambayo nimejenga. Nimejenga miradi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, nikuombe sana, najifunza, naomba unisamehe, naomba unipe nafasi ya pili, sitokuangusha.
Ilonga oye! Ilonga oye! Ndugu zangu wa Ilonga, nimewasikia. Nasema nimefanyaje? Nimesikia kilio chenu, na kilio chenu ni cha ukweli. Hata mbele ya Mungu kilio chenu ni cha ukweli.
Na ukweli siku zote husimama kuwa ukweli. Lakini nimesikia pia maelezo yaliyotolewa na waziri ambaye nilimtuma na nilishamwagiza kwenye mikutano iliyopita. Nimempa wiki moja, kati ya wiki moja na wiki mbili, au ameleta ripoti yote ya matatizo haya ya wilaya ya Kilosa. Mkuu wa mkoa nimeshamueleza, waziri wa TAMISEMI nimeshamueleza, waziri Profesa Kabudi, hebu nyosha mkono wa kuone. Huyo ni waziri wangu wa mambo ya nje. Nilimteua bila kuwa mbunge, lakini nilijua ni mtu safi. Saa nyingine matatizo tunayoyapata tunayapata kwa sababu hatuna watu ambao wanatuwakilisha vizuri. Nimemweka kwenye timu hii kwa sababu yeye ni mwanasheria. Labda Profesa, hebu eleza hili utakavyolishughulikia. Nataka nikutume, wewe ni waziri wa mambo ya nje, lakini nataka hili ulishughulikie. Wewe si ni wa huku huku?
Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Haya.
Ilonga oye! Ilonga oye! Mheshimiwa Rais, bahoni baho msindile msinda nani mwaomi mukendela nani. Asante sana Mheshimiwa Rais, kazi kubwa imekwisha kufanyika ya ripoti ya Mheshimiwa Waziri Lukuvi. Ni dhahiri kabisa barua hiyo haisimami. Haisimami kwa sababu bado ripoti iliyoandaliwa kutatua tatizo hilo haijafanyiwa kazi na mrejesho kurudishwa. Kwa la kwanza katika utatuzi wa mgogoro huu, ina maana barua hii ihesabiwe feki, haipo. Maana yake nini? Hali inarudi ilivyokuwa, na zoezi hili litaanza upya kwa maagizo uliyoyatoa ulipokuwa huko kwamba tupitie, ili sasa jambo hili lipate ufumbuzi utakaotokana na msimamo wa sheria na msimamo wa ripoti ambayo tutaiwasilisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, moja, barua hiyo haipo na mkurugenzi alichukulia mamlaka ambayo hakuwa nayo, na kwa sababu alichukulia mamlaka ambayo hakuwa nayo, basi ameandika kitu ambacho kisheria ni batili na hakina maana. Lakini baada ya hapo, ndani ya wiki moja uliyoisema, jambo hili mimi na Mheshimiwa Waziri Lukuvi na wengine tulifanyie kazi.
Sasa mkurugenzi, hii barua si uliandika wewe? Chukua hii barua uandike hapo kwamba hii barua nimeifuta mwenyewe na ninaomba msamaha kwa wananchi wa Ilonga. Andika hapo. Andika tu hapo hapo kwa kalamu, hapo hapo hiyo barua. Hapo hapo juu. Kama huwezi kuandika, niende na barua zangu mimi nikaamue ninachotaka kuamua. Andika hapo kwamba nimewakosea sana wananchi wa Ilonga kwa kufanya kazi ambayo sina mamlaka nayo. Wananchi wa Ilonga mnisamehe na Mungu anisamehe. Ilonga oye! Mbona hapa wakina mama ndio wengi zaidi? Hapa hakuna Wasukuma hapa. Natamani nije nikae hapa siku moja na mimi. Mtanipokea? Mtanipokea kabisa?